Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mwanaume mmoja raia wa nchini Kenya ambaye anadaiwa kuiba gari la Rais Uhuru Kenyatta mnamo mwaka 2014 amehukumiwa kifo. Mwanaume huyo anadaiwa kuiba gari aina ya BMW 735 ambalo lilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 10,200 kwa wakati huo na lilikuwa katika msafara wa rais, na hiyo ni kwa mujibu wa vituo vya habari vya taifa hilo la Kenya ambavyo viliripoti taarifa hiyo kwa mwaka huo. Wakati akitoa hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya Mlimani Francis amesema mtu huyo ambaye ni mtaalam au fundi wa umeme amepewa adhabu hiyo kali kwa sababu ya vitendo vyake vya kuhusiana na usalama wa taifa. Mwanaume huyo akiwa na wanaume wengine wawili walimpora inspekta mkuu wa polisi David Machui kwa mtutu wa bunduki Agosti 26 mwaka 2014 katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Inaelezwa kuwa watu hao walikuwa na bunduki aina ya AK47 na bastola nyingine wakati wa kutekeleza uhalifu huo, na hiyo ni kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo. Aidha, watu hao wakaripotiwa kumvua nguo inspekta huyo wa polisi na kumtelekeza katika kichaka. Inaelezwa kuwa bwana huyo mara baada ya kuwa wamefanikisha jambo hilo alikwenda katika gereji moja iliyopo katika jiji la Nairobi na kisha kuondoa mfumo uliokuwa ukifanya gari hilo kufuatiliwa na kuondoka zake katika taifa la Uganda. Inaelezwa kuwa polisi wa Kenya kwa kushirikiana na polisi wa Uganda walianza msako kwa kumtumia mpenzi wake ambaye alikubali na kuanza kutengeneza miadi ya kukutana naye iliyofanikisha kukamatwa kwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.